Twaribu Muha, leo mnyama anateketea 5-1 hapa.
Niambie. Tarehe 5 goli 5. Si Novemba 5 leo?
Ndio. Umeambatanisha?
Tarehe 5 goli 5.
Mbona uongeze hapo maneno?
Niongeze vipi? Unauliza swali nitajibu.
Ulikuwa Tanga ukishuhudia Yanga ikipoteza dhidi ya Simba katika ngao ya jamii fainali kwa mikwaju ya penalty. Lakini ikaja kauli ya Gamondi akasema hajafungwa na Simba. Leo kauli yake imedhihirika kwamba Simba hawamwezi Gamondi.
Aliongea kauli nadhani ya kiufundi zaidi kwa kile ambacho amekiona kiwanjani, na ni mechi ambayo naamini si Yanga waliingiza mipira miwili wavuni mechi ya Tanga. Lakini tutoke kwenye kauli ya Gamondi. Tanga huko ambapo unaposema wewe, mimi nilisema kwamba sijawahi kuona Simba mbovu kama hii. Wanamaliza mechi na Singida tu, mechi ambayo I think walibebwa, sijui unanielewa vizuri. Wakaenda wakacheza mechi na Yanga, lakini bado msimamo wangu ulikuwa ni ule ule kwa matatizo ambayo mimi nilikuwa nayaona kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini kilichokuja kutokea, hivi vyombo vyenu bahati mbaya vinagombanisha watu. Yalikuwa matusi mengi, mengine amekuja mpaka DM kwangu mimi, nikaonekana kwamba ni mnafiki, chawa, sijui nini na nini. Nakumbuka kuna siku niliwahi kuzungumza nikiwa hewani, nikasema kwamba kama kauli yangu haiwezi kuprove ubovu wa Simba, basi Gamondi atakuja kutuprove namna gani Simba ni wabovu. Na ndicho ambacho kimetokea leo hapa. Mimi sijawahi kukubaliana na scope ya Simba kiwanjani kabisa. Wameshinda mechi takriban 6, hii leo game yao ya 7, lakini kila nikiwaona kiwanjani bado, kwa sababu tuna changamoto moja kubwa sana kwenye football ya kwetu. Football ya kwetu ni ligi ambayo ni ya farasi wawili. Yaani ili tu upime ubora wako wa wachezaji wako, mkutane nyinyi kwa nyinyi. Lakini ukicheza sijui na EF nani, unaweza ukashinda 5, lakini for the easy way, yeye unafunga magoli ya mazoezini. Watu wanakuwa hawawezi kufanya kazi ya kuweza kuchambua kila tukio ambalo linatokea kiwanjani. Mnapokutana nyinyi kwa nyinyi ndio tunajua ubora wenu ni kitu gani kwenye kiwanja. Kwa hiyo kiuhalisia mimi nilikuwa naamini hiki ambacho kinatokea hapa kiwanjani kinaweza kutokea. Na kama unakumbuka wakati naingia kiwanjani wewe tulionana nadhani.
Yaani kweli kabisa Twaribu.
Nilikwambia kwamba naenda huku kuna furaha ya milele ya wananchi.
Uliniambia. Ulisema.
Sikusema haya maneno kwa sababu ya nujumu, mimi sio mganga. Lakini nilijaribu kuangalia weight ya Simba na weight ya Young Africans kiwanjani kwenye michezo yao ya ligi. Tusiangalie Yanga kufungwa na EF, fluke zipo za kufungwa kwenye games. Mnaweza mkawa bora mkapoteza mechi, lakini ubora wenu hauwezi kujificha. Unaona? Lakini kiuhalisia kile nilichokizungumza Tanga, nadhani leo hii wana Simba sijui kama watarudi kwangu kunitukana tena. Kwa sababu niliwaambia Robertinho, mimi namuitaga Robert, nasema Robert mtu muongo muongo, bado sijamuona akitosha kuifundisha hii timu. Na hata huko alipotoka KCC nadhani Vipers alitoka huko, ni timu ambayo ilijaribu kuqualify, iliqualify kwenda kwenye hatua inayofuata kwa sare 2, hakukuwa na kipimo cha ushindi. Yaani wamejaribu kutathmini kwa kiasi gani. Mimi bado naona maneno tu mengi, ameshinda mechi nyingi, sijui hajafungwa, lakini leo hii nadhani wanaweza akakaa vizuri mezani kama bodi na ile jopo la watu 21 washauri wale wakajaribu kuangalia sasa kwamba safari hii inawezekana, na siamini kwamba tano za Simba na Yanga zinamweka kocha sehemu salama.
Lakini Twaribu, kipo cha kuzungumza hapo. Tuondoke katika mpira wa imani, kwa maana siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi na mvua ama jua.
Kwani mimi nikwambie kitu, sisi tunaloga kila siku hapa. Tangu mimi nimeanza kuingia taifa kule na ruka ukuta mpaka nakuja kuanza kazi, watu wanaroga. Wengine walikuwa zamani, watu walikuwa wanakuja na njiwa, paka, vitendo vya wazi wazi kiwanjani. Lakini Yanga hapa nakumbuka mwaka 99 ashaye kupigwa 3 na Kwala hapa ndani ya dakika 20 tu mechi imeisha, kama mtu anakumbuka vizuri. Lakini na mechi watu waliroga, unajua Yanga wa kuingilia kiwanja nini mlangoni, wameruka ukuta, sijui kachinjwa mbuzi, wamekuja hapa mapema tu wamekula chuma 3. Lakini sasa hivi tumekuwa wagumu sana mpaka kwenye michuano ya kimataifa na tunafanya vizuri kwa sababu tumejaribu kuingia katika mifumo ya wenzetu. Wenzetu wana sifa kubwa mbili katika mpira. Sifa yao kubwa ya kwanza, wana hela. Sifa yao kubwa ya pili, wanaweza kutafuta benchi lenye mapana na marefu. Wanakuwa na kila aina ya mtaalamu. Yanga na Simba na Azam pamoja na vilabu vingine sasa hivi vinasogea huko. Sasa hivi ukiangalia mabenchi ya ufundi ya Simba na Yanga na Azam yana watu zaidi ya watu 8 kwenda juu. Maana yake tushaingia kwenye hatua yao ya kwanza inayowapa kiburi. Sehemu ya pili ni kwenye hela, ambapo hapa tutajivuta, lakini naamini tutafika kwa sababu kadri tunavyokwenda na mambo yanaongezeka. Ushanielewa? Sasa haya ndio wamekuja kutupa sisi ugumu wa kuwa bora Afrika, sio uchawi. Na hata leo nilichokuwa nakizungumza hapa ni weight ya timu mbili kwa ubora wao, sio kitu kingine.